Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day, another beautiful Monday, another beautiful hustling. Ni siku nyingine tena nzuri kabisa, tunakutana kwa mara nyingine. I hope weekend yako itakuwa imeisha vizuri na umeanza vizuri wiki mpya, na I mean kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa ameibariki wiki yako, imeanza poa kabisa. Na wale ambao bado tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan 14 kwa 15, tunaelekea kugawa mwezi, tunaanza mwadau mwadau wa Ramadhan. Ah, Mwenyezi Mungu mkubwa bwana, siku zinaenda, lakini ndio hivyo, Ramadhani inazidi kuyoyoma. Kwa hiyo siku zinazidi kwenda, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu hivyo yani, na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Weekend yako imekaaje kabisa? Mambo yameenda, lakini au ndo vile mambo yameenda shagar bagara bila kuelewa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, ujisikie uko nyumbani. Tuko na story nyingi kabisa, lakini big story ambayo nimekuandalia kwa leo bwana mwenye damu yake ni mwenye damu yake tu. Wanasema kwamba waliozaa huwa hawaachani. Kuna huwa msemo waga unasemekana kwamba yani mwanamke na mwanaume waliozaa hata kama wakitengana ni ngumu sana kuachana kwao, kwa sababu mtoto atakuwa anawaweka karibu. Sasa hii kitu kama inataka kurejea hivi kwa Diamond na Zari, lakini sijui itakuwaje hapo. Tanasha kati ataona matukio kama yakija kutokea labda ya Diamond na Zari kupiga picha za pamoja au inakuwaje? Sasa Diamond amemposti mtoto wake, ni baada ya muda mrefu sana kuendelea kuumia moyo, anaendelea anaumia. Yani unajua ile mtu anakuwa anamuona tu mtoto kama ambavyo alikuwa amesema, anaishia kumlike Instagram hivyo, kumuona kwenye picha za mama yake, sijui Insta story ya mama yake, kwa kile kitendo ni kama kinakuwa kinamuumiza hivi. So amemposti binti yake, lakini twende mbele, turudi nyuma, tukumbuke kwamba ni damu yake, ni damu yake, hata iweje. Yani kuna ile unaweza kuolewa mama na mtoto mwingine, ukaenda ukafanya nini ukafanya nini, lakini ubini wa mtoto hauwezi kubadilika, atabakia kuitwa Latifa Nasib. Yani Latifa Nasib mpaka anakufa kwake. Kwa hiyo kuna baadhi ya comment kama zimekuwa zikishangaza watu wengi, lakini wacha nikupe kile ambacho kimetokea. Jana Zari aliweza kumposti mtoto wake katika Insta story yake, aliposti picha za Tifa, amewaka mtoto, ameng'aa hatari. Yani mtoto wa star ni wa star tu jamani, kamedamshi. Sijui ni kwa sababu yupo kwa ajili ya promo za matangazo mbalimbali, sasa wao wanakuwa wanamdamshisha vile kwa sababu wamemvisha kama mtu mzima. Nasema kama mtu mzima, yani kumwacha mtoto kitovu nje, anatakiwa kuachwa labda mkubwa. Yani kwa sababu hiyo nguo ambayo amevaa, yani kwa mtoto mdogo ni kama vile inakuwa yani inamuonyesha tofauti. Amevaa kinani kisuruali fulani hivi ni kipana, tunazitaga bwanga kwa mtu, watu wazima ambazo wanavaga mara nyingi watu tunazitaga bwanga, ni pana pana fulani hivi, alafu kishati kimematch na ile suruali. And I mean itakuwa ndo kishati chake. Kile kishati ni kama yani kwa mtu mzima naweza nikakuonyesha ni kama mtu ambaye anakuwa ameziba maziwa, yani ni cha mikono tu midogo, alafu kama kimeziba kifuani hapa kwenye maziwa, ila tumbo huku liko wazi. Lakini kwa upande mwingine huku amevaa na kipochi mwenyewe, amevaa kinainai chake kikonki kapendeza kweli kweli, alafu chini amevaa vindara fulani hivi marapa tu vifupi vile vya kukaa. Unajua kuna zile ndara za kutokea na kuna zile ndara labda uko swimming uko wapi, amevaa hivyo. Kwa amependeza sana kiukweli, kwa kumwangalia kamependeza. Kana mapozi tofauti tofauti, katoto kenyewe katoto ka star, mapozi ya kistar. Hii ambayo Diamond Platnumz ameiposti kameweka vidole kama ambavyo huwa anaweka baba yake. That's why Diamond kamsukuma kuweza kuiposti hii picha, kwa mujibu wa watu wengine ambavyo namna ambavyo wanajadili, kwa sababu Diamond kama ukifuatilia picha zake huwa anapenda kuinamisha vidole vingine, alafu kidole cha pili kile tunakiita kidole cha shahada pamoja na kidole kale kadogo ka mwisho ndo vinakuwa vimesimama hivi na gumba inakuwa pembeni. Kwa hiyo it means vile vidole viwili vya katikati huwa anavilaza. Ukipita katika page ya Diamond Platnumz utaona venye ambavyo nasema. Picha zake nyingi ambazo akipigaga ile kimapozi mapozi huwa anaweka vidole hivyo. Kwa hiyo ni kama vile mtoto labda aliambiwa weka pose like papa sijui nini na nini hivyo, na yeye sasa anamjua mapozi ya baba yake, au ndio hivyo mama labda alimfundisha afanye hivi fanye hivi, mwisho siku zikapatikana piki kali. Kwa hiyo kuna picha nyingine ambayo amepiga amesimama kwenye mlango, pia ameweka mapozi kama baba yake. Kuna kisimbo fulani hivi kama ukikifuatilia Diamond huwa anakiweka kama ambavyo utavyoiona hiyo picha hapo. Lakini kuna picha nyingine pia amepiga amevaa miwani. Picha zote hizi alikuwa amevaa miwani. Kuna picha nyingine amepiga amevaa miwani alafu ameweka na koti. Yani ni Diamond mtupu I say. Hii Diamond hii style huwa anayo. Ana koti lake moja huwa anapendelea kulivaa la jeans, kama umewahi kufuatilia ukipita katika page yake utaona. Kwa hiyo na Latifa pia alikuwa hivyo. Alivaa lile koti la jeans alafu hakuvaa mikono ile, yani kama analiweka kwa juu tu hivi kwenye mabega, alafu amevaa kile kipochi chake, amevaa na saa, alafu ana pose kama la baba yake, alafu ameegemea mlango hivi. Alafu kuna picha nyingine ambayo yuko anaangalia time, yani unajua ile mtu uko I'm like saa ngapi sijui nini na nini yani, afu mtoto ana mapozi ya Kinyamwezi, I'd say hatari fire, toto dogo kweli, just ka 4 years, lakini mtoto ana mapozi anamzidi hadi mtu mzima. Ah, we mtoto wewe da.
Hatari jamani. Kwa hiyo amepiga nyingine hiyo, anaangalia saa. Alafu kuna zingine ambazo zimepostiwa katika Instagram page yake. Hizi alikuwa akiziposti Zari. Diamond ameposti picha moja tu akaandika lioness. Umeelewa eh? Alafu kile kialama cha simba, afa akamposti mtoto wake kwenye pozi fulani la Kinyamwezi, lakini Zari akaposti hivyo. Picha nyingine zilipostiwa katika ukurasa wa Tiffah, ambapo yeye alivyoposti katika ukurasa wake alikuwa akiandika vitu tofauti tofauti, na kuna picha moja ambayo alikuwa anaangalia muda akaposti, afu kwenye page yake ambayo anatumia ati Princess Tiffah akaandika waiting on the red car, like, akaandika waiting on the red, akaweka kile ki emoji cha gari, alafu akasema like. Actually kama unakumbuka wiki iliyopita tulikuletea ile story ya red car ambayo inakuwa inasubiriwa sana, ambayo ilikuwa inamfanya Zari anakuwa hayuko normal kwa sababu ya red car. Kama unakumbuka, kama ukipita katika posti zetu utaona kuna ile story ambayo tulikuletea, watu walikuwa wakisema kwamba Zari anamdhalilisha Diamond Platnumz kwa kumfundisha mtoto kumtukana, kwamba Diamond hana raha, Diamond he's so sad, sijui nini na nini. Kama unakumbuka zile video, kuna ile video moja alikuwa akisema kwamba anatakiwa kumfanya mama yake awe happy all time, na akamuuliza mama, are you happy? Mama akajibu yes, I'm happy. Akasema but papa he's so sad. Alafu pale akaandika kwamba papa mama amemkataza kwa sababu alikuwa ana making fujo, na tukaelewa kwamba kwa kwao papa wagawa wanamtania Nila na wanamuita papa, ingawa watu wengi walisema kwamba anamtukana Diamond Platnumz kusema he's so sad kwa sababu hawaoni watoto, amewamiss, na Zari anaendelea kumwekea ngumu nyeusi ili asiweze kuwaona watoto. Kwa hiyo watu wakawa kama vile wanamdhihaki Zari. Na kuna ile video nyingine Tiffah akanamuuliza mama yake, I want to give me reason why you are so sad about the red car. Akamwambia siko sad kwa sababu ya gari jekundu, I'm so sad because I miss uncle, sijui nini na nini, I miss him, I want uncle back, sijui nini na nini. Akawa anaongea pale mambo mengi sana, kwa sababu Tiffah alikuwa anamwambia mama yake kwamba nataka unipe sababu ya wewe kuwa mnyonge kwa sababu ya gari jekundu. Akamwambia no, mimi siko mnyonge kwa sababu ya gari jekundu, nimemiss uncle, nimemiss uncle ba mdogo, nataka arudi hapa nyumbani, I miss him so much. Akawa anaeleza vile nini na nini, kwa iko hivyo. Lakini sasa ile kuwadhihirishia kwamba ni kama hamchukii mtoto wake, hamfanyi mtoto wake kumchukia baba yake, ameamua kumfundisha mtoto mapozi ya baba na kuweza kuwashangaza wale ambao walikuwa kama vile wanataka kuona hivi na hivi nini na nini, na inaweza kuwa ni sababu ya kumfanya Diamond Platnumz akaweza kumposti mtoto wake. Actually kama unakumbuka ile tarehe 13 ya mwezi wa 4 Diamond alifanya ile interview akasema, ilikuwa tarehe 23 ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 Diamond alifanya ile interview akasema kwamba Zari alikuwa ni wife material zamani, amemcheat sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinamuumiza ni Zari kuweza kumwekea mipaka ya kuwaona watoto wake, kwa sababu anatuma kabisa visa watoto waje Tanzania, lakini Zari anamwambia inabidi aende akawaone kule, na yeye ni mfanyabiashara, mara yuko Paris, mara yuko France, mara yuko sijui Dubai, yupo wapi. Ni ngumu sana mara kwa mara kuwa anaenda Afrika ya Kusini kwa ajili tu ya kuona watoto. Akamuomba aweze kuwaleta, lakini mwisho siku Zari akasema kwamba ili kuwaleta huku inabidi waje na mama yao ambaye ni Zari mwenyewe. Sasa akasema watakujaje huku aliyakuwa yeye ana mahusiano mengine, ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo ni kama vile Zari kuna gepo alikuwa analitengeneza la yeye kuweza kuonana na Diamond kwa mara nyingine, lakini kama vile Diamond ameweka naye ngumu nyeusi kwa kuweza Zari kuja kuwaleta watoto Tanzania. Lakini ukiangalia kitu kingine akamwambia kwamba nitaji niwe nazungumza na kaka yao, anawapa simu na wazungumza nayo, ni kama akaweka tena uzio hivi kwa beki tatu pia akaweka uzio. Kwa mwisho siku hata katika ngoma yake ya Kainama aliweka ule mstari kwamba mapenzi ni tofauti sana, amefanya hata watoto wake anaishia kuwa like Insta, kitendo ambacho kinakuwa kinamuumiza sana. Na kuna baadhi ya watu ambao walienda mbali zaidi wakasema kiukweli ni kama anakuwa anamuathiri kisaikolojia. Unajua when it's come kwenye swala la damu yako ni swala lingine ndugu yangu, mtoto ni kitu kingine. So anahitaji kuwaona watoto wake, anahitaji kukaa nao, kucheka nao, kufurahi. Bibi yao pia anahitaji kuwaona, kuonana nao, kufurahi pia. Sasa ni kama vile Zari anakuwa kama vile anawakomesha, na kuna kitu alikizungumza Diamond Platnumz akasema wanakuwa ni kama vile wanamnyanyasia watoto, kitendo ambacho sio kizuri, na anahitaji kuwa na watoto wake wafurahi, waweze kuona na mazingira ya baba yako vipi, aweze kuwazoea watoto wake. Kwa hiyo sasa ni kama faraja imekuja. Sijajua wewe una mawazo gani, hebu tuambie katika hili. Alikuwa sahihi kuweza kumposti yule mtoto au angeacha akaendelea na kuweka ngumu mpaka pale ambapo Zari angeweza kumrejeshea watoto wake, au ambapo angeweza kumruhusu kuwa nao karibu na hata kutuma beki tatu aweze kuwaleta Tanzania, au lolote liweze kutokea, au mama Diamond awafate watoto aweze kuja nao Tanzania. Kwa hiyo waweze kuona kuna kitu ambacho kinaendelea hapo kati, lakini wewe pia unaweza kuwa una mchango wako kutueleza kwa hili unalionaje. Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio hivyo, baba amemposti mtoto afu mapozi kama yote, mtoto wa Simba bwana, mtoto wa Simba ni Simba bwana. Mtoto ana mapozi yake kubwa. Haya bwana, hicho ndicho ambacho mimi nilikuandalia. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube Channel yetu. Mimi naitwa Tuma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Na hii ni Mwendokasi TV, tunakwambiaje, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.